Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Leo ni Juni 13, 2023, Young Africans kwenye kilele cha mafanikio, kilele cha furaha, wananchi wakiwa wanasherehekea ubingwa wa Azam Sports Federation Cup 2022-2023 msimu, ikichagizwa na mafanikio ambayo wameyapata kwenye NBC Premier League 2022-2023 kote huko ambapo walikuwa wakitetea mataji yao, yani kama bingwa mtetezi. Tunakumbuka kwenye Azam Sports Federation Cup msimu wa 2021-2022 Young Africans walikuwa mabingwa, lakini pia kwenye NBC Premier League msimu uliopita pia walikuwa mabingwa. Makombe hayo yote wameyatetea, au mataji yao yote wameyatetea kwa msimu huu wa mwaka 2022-2023. Lakini furaha zinachagizwa kutokana na kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa barani Afrika, kombe la shirikisho barani Afrika CAF, kuingia mpaka hatua ya fainali na kuwa mshindi wa pili, kombe wakiwa wanabeba USM Alger kutoka pale Algeria. Lakini kwa Young Africans, kutokana na mafanikio ambayo wameyapata, hakuna mtu ambaye alikuwa anaota kwamba msimu huu Young Africans angefika hapo. Sasa sherehe ambazo zinaendelea Dar es Salaam, paredi ambayo linaendelea unaliona hapo kwa ajili ya kusherehekea mafanikio ambayo wameyapata msimu huu. Tulikuonyesha hapo mwanzo vile ambavyo paredi hii ya leo ya Azam Sports Federation Cup ambapo ilianzia kipande cha Karume Ilala mpaka kuelekea Jangwani, na wamefika, wali announce burudani kubwa ni kwa Simba Diamond Platnumz ambaye ataperform kwenye stage ya Young Africans pale makao makuu ya klabu, nikimaanisha Jangwani. Paredi ya leo imekuwa fupi, lakini pia leo msanii Diamond Platnumz amepanda mapema sana Dar es Salaam, jua kali sana, surprise za kutosha za hapa na pale ndio kitu ambacho tumeshuhudia tukiona Diamond anavishwa uzi wa Young Africans, performance yake akiongozana na rafiki yake kipenzi sana anaitwa Haji Manara Bugatti, ambaye mara nyingi tumeona wakisapotiana kwenye hili na lile. Na Diamond amepata nafasi ya kuongea na wananchi, mashabiki wa Yanga, na kuwaambia yeye kwenye mafanikio siku zote pia yupo, na yeyote ambaye atapingana na Haji Manara basi amepingana naye yeye. So kikubwa ambacho tunakiona hapa, Diamond ameenda Yanga kwa ajili ya mafanikio ambayo Young Africans imepata msimu huu, lakini pia kwa ajili ya rafiki wake wa karibu nikimaanisha Haji Manara. Performance ya Diamond ilichagizwa na makombe yote matatu ya msimu huu ambayo Young Africans wameyabeba. Tumeona pale kulikuwa na kombe la Ngao ya Hisani, tukaona kombe la NBC Premier League msimu huu, bila kusahau pia kombe ambalo la Azam Sports Federation Cup Young Africans walilipata jana pale Mkwakwani Tanga walipowapiga matajiri wa Chamazi, yani Azam FC. Hivi ndivyo ambavyo mambo yalivyo hapa Jangwani, Dar es Salaam, makao makuu ya klabu ya Yanga, wananchi wakiwa wamefurahi, wakiwa wamejaa, performance inaendelea. Maneno ya hapa na pale Diamond akiyatupa kwa mashabiki wa Yanga, ambayo pengine yanaweza kawa kero kwa mashabiki au watani wa upande wa pili, nikimaanisha Simba Sports Club. Komenti yako kwa Diamond Platnumz ni ipi kwa siku hii ya leo kuhusiana na performance yake ambayo ameifanya? Nasikia kuna maneno watu mtaani wakiongea kuhusu performance ambayo ameifanya Diamond hapa. Yawezekana labda kama ameperform free. Kwa performance ambayo unaiona ya Diamond Platnumz kufanya kwa klabu ya Young Africans, unadhani hapa kuna mtonyo kama wa shilingi ngapi hivi ikiwa Diamond inawezekana akawa ameuvuna? Tunafahamu performance yake ya ndani, au tukimaanisha ndani ya Tanzania, ni takribani dola 50,000 za Kimarekani ndizo ambazo zinaweza kukufanya kuweza kupata huduma ya Diamond Platnumz. Sasa wewe unavyodhani Diamond anaweza kama amevuna kama kiasi cha mtonyo wa shilingi ngapi hivi kwenye performance ambayo ameifanya kwa wananchi hapa Jangwani siku hii ya leo Juni 13, 2023? Au nadhani inawezekana Diamond akawa ameperform free kwa ajili ya mapenzi yake kwa klabu ya Yanga au kumsupport mshikaji wake wa karibu nikimaanisha Haji Manara?
Yote yawezekana, lakini wewe kwa mtazamo wako unadhani hapa Diamond amevuna mtonyo au ameenda kwa mapenzi kwa ajili ya klabu ya Young Africans ikapelekea mpaka pia kuvishwa uzi wa mafanikio au uzi ambao Young Africans wanajivunia t-shirt ambazo wamezichapa mwaka huu kwamba bingwa 2022 2023, msimu bora sana kwenye mafanikio ya Young Africans.
Rasmi sasa Diamond Platnumz anavalishwa jezi ya mabingwa mara 29 wa nchi. Diamond Platnumz, rais wa Yanga, anavalisha jezi rasmi sasa. Diamond ni mwananchi, wananchi, wananchi, wananchi.
That's what you have. Teacher said, amebaki masononeko. Kwenda kuchakati. Kwenda kuchakati. Chaka kama maki. Daki daki daki. Tumewachapa. Akichomoki. Kimewanasa. Wanatapa tapa. Sisi kalongwa tena. Sisi kalongwa. Sisi kalongwa tena. Sisi kalongwa tena. We, Bugatti baba lao. GSM baba lao. Yesi baba lao. Baba lao. Zombie baba lao. Teacher said, amebaki masononeko. Kwenda kuchakati. Kwenda kuchakati. Chaka kama maki. Daki daki daki. Tumewachapa. Akichomoki. Kimewanasa. Wanatapa tapa. Sisi kalongwa tena. Sisi kalongwa. Sisi kalongwa tena. Sisi kalongwa tena. We, Bugatti baba lao. GSM baba lao. Yesi baba lao.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?